Kwa taarifa hiyo, aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua ameendelea kukashifu utendakazi wa serikali kuu akidai kuwa imezembea katika vita dhidi ya pombe haramu hususan eneo la Mlima Kenya. Gachagua aliyasema haya mapema leo kule Naivasha kwenye ibada ya kanisa. Mwandishi wetu Willy Dennis Njiru ana mengi zaidi kuhusiana na taarifa yenyewe.
Kwenye ibada ya Jumapili katika kanisa la PCEA mjini Naivasha, aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua aliandamana na wabunge 11 kutoka eneo la Mlima Kenya wanaomuunga mkono, wakiwa mwenyeji wa mbunge Jane Kihara aliyekuwa mwandani wa Rais William Ruto.
Our church, we are proud that you correct what is wrong and you speak for the people of Kenya. Now we are asking kila mtu aheshimu kanisa. Oh, wachungaji, they are anointed men and women of God. And these leaders in the church don't talk in vain. They know much more than we leaders do.
Gachagua akikosoa kufumbia jicho kwa serikali kuu kwa ongezeko la pombe eneo la Mlima Kenya.
Uje uambie hii watu ya mlima, kwa nini unatumana pombe iko na sumu iue watoto wao, na walikuchagua, walikupenda.
Alisisitiza suala hili ikiwemo mifumo mipya ya afya na elimu ya vyuo vikuu kwa wanafunzi kuwa chanzo cha kusambaratika kwa uhusiano wake na Rais Ruto.
Hii maneno ya universities ilikuwa inaendelea vizuri.